Two, three, start.
Okay, good morning mpenzi mtazamaji wa Kenya Digital News. Karibu leo tuko na kiongozi ambaye tutakuwa tunashirikiana naye katika maongezi yetu ya leo ama mahojiano yetu ya leo katika kipindi Jicho la Siasa. Kama kawaida, mimi niite Nicholas Mutoka. Tutakuwa tunaandamana na kiongozi ambaye tuko naye tukiangazia maswala tu ya uongozi na maendeleo hapa nchini Kenya ambapo yanaendelea, na tuambie kama kiongozi anaona mambo ya hapa nchini Kenya na pia nchi za nje yanaendelea vipi, tukiangalia siasa za hapo awali, siasa za sasa na siasa zinazokuja, kwa maana tunatarajia uchaguzi mkuu mwaka 2027. Nataka nimkaribishe yeye akusalimie na tutaweza kuanzia pale. Karibu sana.
Asante. Wacha kwanza nisalimie watazamaji wetu mahali popote walipo katika nchi yetu ya Kenya. Niwatakie siku njema leo na wiki pia njema. Pia niwatakie wakati mzuri wa sikukuu inayokuja ya Easter holidays ambayo inaanza Friday mpaka Monday.
Ndio.
And then niwakaribishe pia kwa hiki kipindi. Kwa majina naitwa Dr. Maurice Wambua kutoka Makueni. Lakini mimi ni mfanyabiashara kwa sasa hapa mjini Nairobi.
Ndio.
Yes.
Bwana Daktari, najua wengi wa wananchi wa Kenya na pia wananchi wa Makueni wanakujua kama Daktari Maurice Wambua. Kuna jina ingine wanaongeza pale Kidero. Unaweza waelezea tu kwa wale wa Kenya Digital News wamekuona siku ya leo, hili jina lilitoka wapi?
Jina ya Kidero ambayo niitwa Maurice Wambua Kidero.
Ndio.
Ukikumbuka kuna wakati mmoja 2013 kuja hivi mbele ambao nilifanya katika kaunti ya Nairobi.
Ndio.
Wakati huo governor wa Nairobi alikuwa anaitwa Governor Kidero.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huo pia nikiwa nafanya kazi ya kaunti ya Nairobi, nilishikana shikana na watu sana kutoka huko nyumbani.
Ndio.
Nikirudia hata wengine pia nikapeleka governor huko Ukambani. So wakati unajua watu kule kwetu Ukambani hawakuwa wameona Governor Kidero face to face. So wakati tulienda kule pia wakamuona one on one, wakashirikiana naye pia kwa kanisa, wakashirikiana naye pia kwa harambee.
Ndio.
Na kutoka hapo kwa nje, sijui kwa sababu gani wakaanza kuniita Kidero. Unaona sasa?
Ndio.
Kumaanisha Wambua wa Kidero. Unaona sasa? Sasa ndio sasa hiyo jina ya Maurice Wambua Kidero ikatokana huko.
Umesema umefanya kazi katika kaunti ya Nairobi kuanzia mwaka 2023 13.
Yes.
Lakini kwa sasa tukiangazia maswala yanapoibuka katika kaunti ya Nairobi ni kama kuna shida katika uongozi ambao ulioko, kwa sababu tunaona wengi wa wananchi wanalia mambo hayaendi sawa katika kaunti ya Nairobi. Jana tumeshuhudia ubomoaji uliofanyika katika soko kuu la Gikomba. Tumeshuhudia hilo likiendelea katika masoko mengine na wananchi wanauliza, je, hili litaendelea mpaka lini? Kwa sasa ungekuwa unafanya kazi katika kaunti ya Nairobi, ni lipi ungefanya sawa kuhakikisha wananchi hawalii tena?
Unajua watu wanataka kuangalia Nairobi. Nairobi sio kama zile kaunti zingine kama zile za huko mashinani. Sio kama vile kaunti Machakos, Makueni, Kitui, zingine ziko yani I mean zile village counties.
Ndio.
Nairobi sio kama village counties. Nairobi watu wanapaswa kujua ni kwamba ndio capital city ya Kenya. Economy ya 60% ya nchi mzima iko hapa Nairobi.
Ndio.
Na Nairobi ndio sura ya Kenya. Wakati tunapoangalia Nairobi tunamaanisha hiyo ndio Kenya tunaona. Kwa hivyo Nairobi ikikaa vibaya ni Kenya inakaa vibaya. Nairobi ikiwa vizuri ni Kenya inakaa vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo tatanishi Nairobi ambayo lazima pia yaangaliwe kwa mawazo sana.
Ndio.
Lazima yaangaliwe pia kwa makini, especially ni washikadau kadha wa kadha na viongozi pia. One, saizi kama mimi kama ningekuwa kiongozi, ukijua ukiangalia tangu wakati wa Kidero akuje kama governor wa kwanza wa Nairobi, Governor Kidero was a professional governor.
Ndio.
Alikuwa ni msomi, anaelewa mambo sana ya organization, na ilikuwa ni ngumu sana kuweka hii county kutoka kwa watapeli na macartels kuiweka ikuwe kama county.
Ndio.
Alifanya kazi nyingi sana kuorganize Nairobi ikuwe kama county.
Ndio.
Sasa kutoka hapo kukakuja Governor Mike Sonko pia akatimuliwa kupitia ile impeachment, famous impeachment.
Ndio.
Sasa tuko na Governor Sakaja, lakini kia muhimu ni kwamba Nairobi ikiwa sura ya Kenya, kuna vitu zingine lazima watu wakubali zifanyike na zingine pia wasikubali zifanyike.
Ndio.
Unajua hii Nairobi kama tunataka ikuwe kama cities, Other cities in the world. Ikuwe inaweza kuwa kama Cairo. Sasa hii nasema kama Kiafrika. Ikuwe inaweza kuwa kama Johannesburg. Ikuwe inaweza kuwa kama Port Elizabeth. Ikuwe inaweza kuwa kama Cape Town. Unaona? Ndio i compete with other cities in the world. Lazima tu organize Nairobi. Ikuwe organized, mambo ya infrastructure, mambo ya masoko, mambo ya usafi, mambo ya environment, unaona? Including developing legislations za kuclean the Nairobi River ikuwe safi. Hatuwezi tukawa tuko na Nairobi River. Ukienda other cities, almost all major cities, they have a river passing in the middle. Lakini ukienda hivyo, it is used for navigation. Hapo ndio watu wanatumia kupeleka jet skis, ndio wanatumia na boats, ndio watalii wana crossover. Yani it is live with activity. Lakini hii yetu iko imejaa mafi, imejaa taka, imejaa sumu kutoka kwa factories, imejaa vitu nyingi sana. Kwa hivyo inakuwa it is hazardous in terms of environment. Kwa hivyo mimi vile ningesema, Nairobi inahitaji mambo mingi kufanyika. Na hiyo kitu haiwezi kufanyika ni mtu mmoja. Lazima washikadau wote wakuje pamoja, washirikiana, waseme tunataka Nairobi ya aina gani. Unaona? Nairobi ya aina gani? Kwa sababu ukiangalia tuko na a lot of shanties. Shanties nyingi sana. Shanties inamaanisha slums. Unaona? Lakini mji kama capital city of the future that Nairobi is, hatupaswi kuwa na slums wakati kama huu. Tuko na cities ambazo tuna compete nazo, ambazo hazina slums. Tumeshinda sasa ni Kigali. Kigali ilianza juzi, tukiwa tu hapa pale Rwanda.
Rwanda.
Lakini sasa it is very much organized. Hakuna shanties, hakuna kiosks kwa barabara, hakuna nini. Kwa hivyo ninyi ndio mnaamua kama wananchi mnataka town inakaa namna gani. Saa hii hub, Kigali imekuwa very significant hub. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekaa chini, wakaorganize ile town tunataka inakaa namna gani. Right now, the president mwenye aliyoko sasa,
Ndio. President William Ruto.
President William Ruto, katika manifesto zake zile ambazo ametengeneza, ameleta moja ya affordable housing. Hizi housing ameleta, zinafanywa, ambazo anaweka katika government land na anazitumia ku upgrade slums. You see, very many Kenyans are fighting, going against the housing, That initiative.
Hiyo initiative.
But that is how it happens world over. Hakuna nchi ambayo haina housing taxation. That is kama mnataka kudevelop houses mzuri na nchi yenu ikuwe mzuri. I don't want to, saizi ukiangalia, the face of Nairobi has changed. Nenda mahali kuna any affordable form of affordable housing. Saa hii either inajengwa ama imekaribia kukamilika, utakuta kwamba the skyline has changed. It looks more organized. Roads zimeanza kutengenezwa. And that is what we should be looking for as a community for the future. Unaona, it is painful, yes, for the taxpayers, but eventually it will change the face of this.
Ndio.
If you go, you leave here going to Nakuru, what you see with coming up in those houses, when you go to Kisumu, whatever you see, yani the faces of our counties and our countryside is changing.
Yes.
The face of our city is changing. And that is what we want to change. It will be very difficult ukuje ukuwe kama rais na utoke uache slums hapa. Rais wa kwanza aliacha slums. Wa pili akaacha slums. Wa nne akaacha slums. Wa tano pia aache slums. There must be somebody who will come with a different mentality to do things the right way.
Lakini kuna wale wengi wa wananchi wanahisi ni kwamba wanahujumiwa wakati haya mambo yanatendeka.